Tunaendelea na historia hii ya mume bakhili. Baada ya kufika mwaka mmoja, kwa kawaida Waarabu na sehemu nyingine huwa wamejipangia kila baada ya mwaka ndio mtu anatoka kwenda kuiona familia yake, na ni jambo bora. Si vyema mwanamke ameolewa tu juzi, mwezi mmoja, miezi miwili, tayari kiguu na njia, kila siku anaaga na kwenda kwao. Ni vyema baada ya kuolewa ukakaa kiasi kwamba mpaka ndugu zako wakawa na hamu na wewe. Lakini pia sio vyema kwa wale ambao dada yako ameolewa jana au ameolewa wiki iliyopita, mwezi uliopita, tayari mnaanza kufunga safari mnakwenda kumtembelea. Si vyema. Ni vyema mkamwacha kidogo, angalau kakaa mwaka mmoja hata mwaka mmoja na nusu, alafu mkaenda kumtembelea. Yeye atakuwa na hamu na nyie, na nyie mtakuwa na hamu na yeye. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia zurghibba tazid hubba, mtembelee mtu muda baada ya muda mwingine, mapenzi yatazidi. Usimtembelee mtu kila siku, usimtembelee mtu kila baada ya muda tu, mtembelee baada ya muda mrefu. Baada ya kufika mwaka mmoja, mwanamke akambembeleza mumewe amruhusu aende kwao kuwaona wazazi wake. Alipotoka mwanamke ule kufika kwa wazazi wake, wakamuona katika hali ambayo wazazi kwa kweli haikuwapendeza. Walimkuta binti yao hayupo katika muonekano mzuri. Walimkuta binti yao mwenye huzuni sana. Walimkuta binti yao yuko rafurafu, hayuko katika mazingira ambayo wao walimkabidhi mwanamume yule mtoto wao. Na hii inatokea pia katika ndoa, kinachotakiwa ni subra tu. Lakini wale wazazi wakaona hapana, hebu wamuulize mtoto wao kuna tatizo gani katika maisha ya yeye na mumewe kiasi kwamba amekuwa katika hali iliyokuwa haipendezi. Mwanamke yule akaona kuielezea familia yake matatizo ya mumewe itakuwa ni jambo la aibu, anahisi kama kumdhalilisha mumewe. Na moja katika nguzo za ndoa ni hifdhu sirri, ni kuhakikisha mwanamke au mwanamume analinda siri za familia yake, analinda siri za mumewe. Kwa hiyo kuielezea au kuelezea siri za ndani ya ndoa yako ni kama vile kumdhalilisha mmoja katika mwenza wako. Kama wewe mwanamke una tabia ya kueleza siri za mume wako, unamfedhehesha mume wako. Na wewe mwanamke ikiwa una tabia ya kutoa habari zako, kumzungumzia mume wako, basi takuwa umemdhalilisha mume wako. Lakini wewe mwanamume una tabia pia ya kumsema mke wako mbele ya ndugu yako au ya rafiki yako, hiyo ni tabia ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Mwanamke yule kama nilivyosema awali alikuwa ni mwanamke mwenye maadili, mwanamke aliyefundishwa dini, mwanamke aliyemjua Mungu wake, mwanamke aliyemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kufika kwao, baada ya kufika tu pale kwao, ikabidi ndugu zake wapate wasiwasi kuona dada yao mbona yuko katika hali ambayo haipendezi, amekonda, amepauka, nguo hana, muonekano mzuri hana, lakini pia ni mtu ambaye mahmuma wa mahmuma, ana huzuni nyingi, kama vile saikolojia yake haiko nzuri. Lakini kwa kadiri walivyokuwa wakimhoji, dada yule alikuwa hataki kueleza siri. Nampongeza sana kwa jambo zuri hilo ambalo alikuwa yuko nalo. Lakini kama unavyojua ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Tawalani Online TV, ndugu mara nyingi wanapokuwa wanakung'ang'ania jambo, mwisho wa siku bwana italazimika tu uwaeleze. Binti yule ndipo alipoamua sasa kuwaeleza ndugu zake, akawaeleza wazazi wake na ndugu zake. Ilikuwa nyakati baada ya swala magharibi, akawaeleza kwamba jamani, mimi katika upande na mume wangu hakuna ugomvi, mimi katika upande na mume wangu hakuna malumbano, maelewano yapo, isipokuwa mume wangu ni bakhili sana. Yaani hakuna katika maisha yetu tangu nimeolewa, nimetoka hapa nyumbani, nimefika kwake, sijawahi kula chakula chochote tofauti na dengu. Dengu hiyo haina mafuta, dengu hiyo haina nazi, dengu hiyo haiungwi na kitu chochote, ni dengu kama dengu tu. Hii ndio ambayo imenifanya nadhofu. Nimejaribu kumuomba mume wangu aniletee vyakula tofauti tofauti, lakini yeye alikuwa kila siku akisema la taamun ghaira aladas, anasema hakuna chakula isipokuwa dengu, kwa sababu dengu ina kadha, dengu ina kadha, dengu ina kadha. Kumbe kule kueleza fadhila na ubora wa dengu ni kwa sababu ya ubakhili na wala si kwa sababu eti ina utaalamu kiasi hicho. Ni kweli ukiisoma hata katika mitandao, ingia ukaulize faida za dengu utazipata. Lakini pia ukiwasoma madoktor mbalimbali kama Doktor Ahmad Mustafa Mutawali, ukimsoma pia Doktor Ibn Rasul, ukimsoma Doktor Thabit, Dr. Thabit atakueleza namna gani yeye dengu ina faida kwa kiasi gani. Lakini madaktari mbalimbali wanathibitisha ubora wa dengu kwamba ndani yake kuna vitamin kweli, ndani yake kuna calcium, ndani yake kuna protein, kuna wanga na vitu vingine. Maanake kuna wanga, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Basi alhasil kuna vitu ambavyo vinapatikana kwa kupitia dengu. Lakini hata hivyo mtu huwa hapendezwi na chakula cha aina moja. Kwa kawaida mtu huwa hapendezwi chakula cha aina moja. Kwa hiyo hata kama chakula kina faida sana, lakini basi hicho hicho nacho pia kinachosha. Basi mwanamke yule akaamua kuielezea familia yake jambo hilo. Wale makaka wawili wakasema, sawa dada, tumekusikia. Na wazazi wakasema tumekusikia, lakini je, ulikuwa unahitaji vipi? Mwanamke yule akasema, sihitaji zaidi ya kurudi kwa mume wangu. Nimepewa kiasi cha muda kadhaa, basi natakiwa nikitumie hicho kiasi cha muda, kikiisha nirudi kwa mume wangu. Sina ninayempenda kwa sasa zaidi ya mume wangu. Lakini changamoto yake ni hiyo tu, kwamba mume wangu ni bakhili mno, hanilishi isipokuwa dengu, hanivishi, hanifanyii mapambo yoyote, haniruhusu hata niende wapi. Hiyo ndo tabia yake. Lakini hata hayo mambo ya kuruhusiwa na mengine ni mambo ya kawaida. Lakini swala la kula dengu kila siku, hili ndio jambo baya ambalo linaniumiza mimi kiasi kwamba limefanya mimi nimedhofu kwa kiasi hiki. Wale makaka wakasema haina shida, tutakupa hila, tutakupa mbinu ambayo hilo tatizo litakwisha kabisa. Tatizo litakwisha kabisa. Ni mbinu gani hiyo ambayo kwa kweli inakwenda kutumika na hawa makaka ili waweze kumfanya dada yao aishi kwa namna nzuri? Endelea kubaki hapa channel ya Tawalan Online TV, tunakuelezea walifanya hatua gani ndugu zake. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare linki ambayo utaipata kwa kupitia marafiki zako, jamaa zako ambao watakuunganisha katika channel ya Tawalan Online TV. Kikubwa usubscribe.